Asante sana wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Mbui Class. Nilikuwa niko busy kidogo, kwa hiyo baadhi ya video zilichelewa kuwa uploaded, na sasa tunaendelea kama pale tulipoishia. Tulishia kwenye program ya Microsoft Excel kwenye kipindi chetu cha mwisho, na leo naenda kuelezea baadhi ya tools ambayo kwa kutumia times na vitu vingine, japo kuna baadhi ya mambo kama minimum, maximum, average, total tulishaweza kuvielezea kwenye vipindi vilivyopita, lakini hapa tutavirudia. Hapa tuna maswali yetu, na maswali 1, 2, 3, 4, 5, 6 na maswali kama 7 hivi au 8. Swali letu la kwanza nakwambia calculate the price, ambayo formula yake ametupa ni sawa sawa na quantity na times amount. Hapa tuna table yetu tumeiandaa, mfano wa Ray Shop kana kashop chake pale, kwa ametengeneza kidaftari ambacho kinaweza kumsaidia yeye kufanya mambo yake ya mauzo. Kwa hiyo kwenye hiki daftari kuna tools nataka tufanya, mfano Pepsi, penseli zilinunuliwa 500 na kila penseli moja amount yake ilikuwa shilingi 100. Kwa baadaye tutakuwa tutafute price. Kwa hiyo twende kwenye swali moja kwa moja. Swali la kwanza anakuambia calculate price which is quantity times amount. Kwa hiyo tumepewa quantity 500 na amount shilingi 100. Kwa hiyo na click kwenye eneo la price, then naweka alama sawa sawa kwa sign, then na click amount ya quantity times star stand for times, star ni shift na namba 8. Kwa wale wanatumia laptops, kwa wale wanatumia keyboard ni shift na namba 8, lakini upande wa kushoto kwenye namba key star inaonekana imejitenga. Kwa hiyo quantity times amount, then na place enter. Kwa hiyo nimeweza kupata price ya penseli zote hizo zitakuwa kiasi hichi hapa. Kwa hiyo narudia tena kwa peni, na click kwenye eneo langu, naanza alama sawa sawa, na click quantity times amount, enter. Kwa hiyo kawaida ukipata jibu la kwanza, ukishapata tu jibu unaweza ukali drag down likaweza likakupa majibu mengine yote. Kwa hiyo unaona kuweza kuona kompyuta imekuwa price kubwa kwa sababu alinunua laptop 300, laptop 150 na kila laptop moja alinunua kwa shilingi 200,000. Kwa hiyo price yake ilikuwa kubwa, imefika kama milioni 30 hivi. Na printer zilinunuliwa 380 na price ilikuwa inauzwa kwa kila printer moja ni 80,000. Kwa hiyo ilifika kama milioni 30 na laki kama 4 hivi. Okay. Kwa hiyo baada ya hapo naenda kwenye swali namba 2, use a function paste to calculate minimum quantity. Function paste, hii ndio function paste. Kwa kwamba use a function paste to calculate minimum quantity. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tu calculate minimum ya quantity. Hapa tuta calculate maximum ya amount. Alafu hapa tuta calculate average. Hapa tuta calculate total, na kuna moja nimeisahau hapa. Kuna moja nimeisahau, kwa hiyo tutaiweka hapa. Hapa tuta calculate grade. Tuta calculate grade. Yes, kwa grade tutaitafuta hapa. Kwa hiyo baada hapo naenda swali namba 2, use a function paste to calculate maximum amount. Kwa hiyo na click kwenye maximum, then naenda kwenye fx, natafuta where is minimum, na scroll down, sioni minimum hapo, kama sioni naandika hapa juu min, then go. Kwa hiyo minimum itaapia min, then go, minimum itaapia. Kwa minimum imekuja hii hapa, tena click okay. Ananiuliza nataka minimum ya nini? Kwa hiyo minimum what, number 1, unataka minimum ya nini? Ya quantity. Na highlight quantity zangu zote, then na press enter. Kwa hiyo ananiambia minimum value ndogo kuliko yote ni ya kompyuta ambayo ni 150. Maximum, na click kwenye eneo la maximum. Kwa hiyo nikiklik hapo kusema natafuta maximum, Itatafuta hapo, nitakuwa natafuta maximum ya minimum bado ya amount. Natakiwa ni click hapa kwa sababu hapa ni intersection ya hiyo maximum na hii amount. Kwa hiyo na click na fx max hii hapo, maximum na highlight all maximum, enter. The average of price anasema the same average ya price tutumie hii fx. Kwa naenda kwenye fx average hiyo, na highlight price zote, then enter, okay, whatever. Total of price na click total of price. Kwa na click kwenye total of price, anasema to use what? Auto sum. Kwa hiyo ndio auto sum. Kwa na click hapo, na click summation. Hakuna tofauti yote mtu akitumia auto sum au kutumia fx, zote itakuletea jibu lile lile. Kwa hiyo baada ya click auto sum inakuletea okay, ngoja nifute hapo tuanze upya, wote tuende sawa. Kwa hiyo na click kwenye total price, naenda kwenye auto sum summation. Ikiwa ime highlight kwenye average, mimi nasema nataka price zote. Average si highlight, then na press enter. Kwa hiyo umeweza kuona total price hapa. Okay. Swali la saba kwamba if the total price is more than 200 basi grade inatakiwa iwe good, otherwise is poor. Kwa hiyo hapa naenda vile vile kwenye fx, grade ni if. Kwa hiyo kama mtu anahangaika kutafuta grade minimum maximum, arudi kwenye exercise nini kipindi chetu cha kwanza kabisa nilipost jinsi ya kutafuta hizo. Sasa hapa nina kutafuta grade. Grade ambayo ni command yake if, nilielezea vizuri sana kwenye kipindi kilichopita, unaweza kwenda na kai review vizuri sana. Kwa hiyo na click if then okay. If what? Kutokana na swali nakwambia if tayari niisha click if, then if total price. Kwa hiyo na click total price, si click price, na click total price kwa sababu nimeambiwa if total price. Kwa hiyo na click total price is a greater than, na sign ya greater than, ita greater than 200,000, 200,000. Basi kama itakuwa kubwa kuliko total itakuwa kubwa kuliko 200,000, basi grade yake iwe good, grade yake iwe good. Otherwise kinyume chake iwe poor. Then okay. Kwa grade is a good because hii ni milioni kama 61, kwa ni kubwa sana. Kwa hiyo baada ya hapa tunaenda kwenye swali linalofuata, swali la nane hapa inaonekana namba 8. Inasema insert a column between amount and price. Kwa hiyo katikati ya amount na price to insert a column. Sasa mimi nitakuja kwenye zinazowakilisha column. C inawakilisha amount, D inawakilisha price. Nikikliki C nikaenda ku insert column yangu, column itakuwa katikati ya quantity na amount kama nitakliki C. Ila nikikliki D nikienda ku insert column yangu, column yangu itakuwa katikati ya price na amount. Kwa hiyo swali lilikuwa nasema ni insert column between amount na price. Kwa hiyo nitakliki D then nitaenda insert. Kwa hiyo column imekuja, nasema hiyo column inaitwa 20% VAT. Then calculate it, anasema okay, calculate sawa sawa na price times VAT, ambayo VAT ni 20%, asilimia 20. Then enter. Kwa hiyo nimeweza kupata VAT kwa hii ni VAT. Kwa hiyo baada ya hapo anakuambia swali linalofuata, anakuambia insert row between Pepsi and Mirinda kama kawaida. Kwa hiyo nikiklik namba 6 naenda kwenye hizi zinazowakilisha, nikiklik namba 6 nikienda ku insert, row itakuwa katikati ya Pepsi na Coca-Cola. Ila nikiklik Mirinda yenyewe, basi niki insert row itakuwa katika Pepsi na Mirinda, na ndicho anachokitaka yeye. Kwa hiyo na click Mirinda na namba ya Mirinda ambayo namba 7, then na click insert. Anasema hii inaitwa Stone Tangawizi. Inaitwa Stone. Value za Stone amenipa, amesema quantity alinunua 300, zilikuwa chupa 300, na kila chupa moja iliuzwa kwa shilingi 500. Then hizi imekuletea majibu yote sawa. Kwa hiyo baada anakuambia Calculate VAT. Kwa hiyo calculate VAT amenipa formula ni sawa sawa na price minus VAT. Kwa hiyo faida atakayopata yeye ataipata hii. Kwa hii ni faida baada ya kutoa VAT ulichomkata. Na wakukumbusha tena msisahau kusubscribe kwenye Mbuyi Channel na kubonyeza alama kengele uwe wa kwanza tu kupata video kama ile ilivyotoka. Kama usingeweza kubonyeza alama kengele na kusubscribe isingekuwa ya kwako. Asante sana, chao.